Sikukuu ya Eid-El Fitri, wakazi wa mkoa wa Tanga wametoa wito kwa waumini wa dini ya Kiislamu kote nchini kuendelea kutenda mema hata baada ya kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wakazi hao wamesema kuwa bei ya bidhaa mbalimbali kwa mwaka huu imekuwa nafuu wakilinganisha na miaka mingine ambapo bei hupanda maradufu na kufanya watu wengine kushindwa kumudu gharama. Taarifa mwandishi wetu Betha Mwambela inafafanua zaidi.
Kusherehekea sikukuu ya Eid-El Fitri ikiwa yamepamba moto jijini Tanga, baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wamewataka waumini wenzao nchini kote kuendelea kutenda mema mara na baada ya kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku wengine wakipongeza kushuka kwa bei ya mavazi kwa mwaka huu.
Waendelee kufanya mema kama nilivyokuwa wanafanya mwezi wa Ramadhani. Sio sikukuu hiyo ndio mwanya kufanya uovu ambao umeuacha katika mwezi wa Ramadhani, umeuziba, basi ndio ufungue ufanye zaidi kwa zaidi, haifai.
Na tunashukuru serikali inatusaidia kutokana na biashara imeshuka chini, bei imeshuka chini, kwa sababu pia wafanyabiashara wanalipa kodi ambayo iko chini.
Maandalizi ya sikukuu ya Idi, nashukuru Mwenyezi Mungu tunayaona mazuri. Magauni kama hivi tunauziwa 10,000 10,000, baada ya 25,000, 18,000. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Angelus Mamba ni mfanyabiashara wa jijini Tanga, yeye akawa na ombi kwa halmashauri ya jiji hilo.
Mimi ni mfanyabiashara hapa Tanga, hususan eneo la Kituo Bangi. Eneo la Kituo Bangi, kama waandishi wa habari mnavyoona, sisi watu wa maduka hapa hatuuzi kitu chochote kwa sababu watu wameweka vitu pale nje kwa bei ndogo kabisa, lakini sasa sisi tunalipa kodi, tunalipa TRA, tunalipa kila ushuru ambao uko hapa, lakini wenzetu wanamwaga, hakuna ushuru wowote. Hili ni tatizo sana kwa eneo hili, kwa kweli tunapata shida sana. Tunaomba serikali itusaidie kwa hilo.
Nikiripoti kutoka Tanga, mimi ni Betha Mwambela wa TBC.